Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunajua ngoma kali ya msanii Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Komasava, na akafanya remix na msanii mkubwa kutoka Marekani Jason Derulo. La hivyo siku ya jana kubwa zaidi ni kuhusiana na show ambayo Diamond Platnumz na msanii huyo Jason Derulo wameweza kuifanya South Africa. Ni show ya kibabe ambayo waliweza kuifanya na watu walikuwa ni wengi sana katika show hiyo, na walionekana kuikubali sana ngoma hiyo ya Komasava. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz katika show yake ambayo ameifanya na msanii huyo Jason Derulo, aliweza kwenda na watoto wake wawili ambaye amezaa na mwanadada Zari the Boss Lady. Hapa tunamzungumzia Tiffah Dangote lakini pamoja na Nillan. Msanii Diamond Platnumz aliweza kuwashangaza mashabiki wa South Africa baada ya kuingia na watoto wake wawili kwenye show, Tiffah pamoja na Nillan. Na hilo ndo suala kubwa ambalo limeweza kuwashangaza sana mashabiki wa mziki kwa kile kitendo cha msanii Diamond Platnumz kuweza kwenda na watoto wake wawili kwenye show. Lakini Tiffah Dangote aliweza kuonyesha kitu cha tofauti zaidi katika stage, tofauti na yule Nillan, na alionekana kumkubali sana mwanamuziki Jason Derulo, na Jason Derulo alionekana kufurahishwa sana na Tiffah na hivyo kuweza kumpongeza kwa kitendo cha Diamond Platnumz kuwa na watoto wachangamfu au wajanja kiasi kile. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza? Unafikiri ni vizuri au ni sahihi Diamond Platnumz alivyoenda na watoto wake katika show jukwaani? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani.